Chapita kima cha majirani, yeye hutafuta sufu hata kitani, hufanya kazi kwa moyo hata iwe ya sulubu, kwa mapato yake yeye hupanda mizabibu. Huyu ni yule mwanamke ni mwakemwake, mwanamke mwakemwake, anaijua na kazi yake. Mwanamke mwakemwake, utampenda hata usitake. Mwanamke mwakemwake, anaijua na kazi yake. Mwanamke mwakemwake, utampenda hata usitake.
Je, wateja wanapendelea kuhudumiwa na jinsia ipi wakati wa kunyolewa au kukandwa?
Mwanamke ako sawa, kwa maana tulidhani hii kazi hawangeweza, lakini wamejitokeza vizuri na wanaifanya kwa ustadi, na pia wako soft, si kama hutasikia hawezi kukushika na mashini usikie amekukata.
Napendelea sana kunyolewa na mwanamke. Ila si kwamba nina ubaya wowote na kunyolewa na waume, na naweza sema experience ni kwamba wanawake kwanza ni nitasema kukupokea kama client. Wanawake wanakupokea kwa furaha, kuna ule hospitality nitasemaje. Naam, so wanakuwelcome vizuri. Pili ni wanapokunyoa wanakuengage. Mazungumzo na ucheshi. So kama client haukui umeboeka, manake naweza sema waume unapokuja kunyolewa, kwanza ni unatafuta ule utulivu na pia unatafuta ule nitasemaje, unatafuta kutulia na kufurahia.
Mwanamke mwakemwake, utampenda hata usitake.
Ni mwalimu ambaye kazi yake iliisha wakati wa mkurupuko wa janga la corona. Akaamua kutumia ujuzi wake wa kinyozi kujiendeleza kimaisha. Hii leo katika kipindi cha Mwanamke Mwakemwake tunazungumza na Elizabeth Nyambura. Anatuelezea tu safari yake ya mafanikio na kazi yake ya kinyozi. Karibu.
Mwakemwake, utampenda hata usitake.
Hii kazi sana sana ya kinyozi ni kazi ambayo imeweza kukua, niseme dominated na wanaume. Lakini wewe ni mwanamke. Ni nini ambacho kilikufanya ukaamua labda wacha nifanye hii kazi ya kinyozi na labda pia hiyo ya kukanda, wanasema massage?
Yeah.
Ndio.
Nilipoenda college nilichagua kufanya holistic massage and barbering sababu nilipenda sana. I was so passionate about it. Nikitizama wasichana wenye wanafanya hiyo kazi na waenzi sana, naona nikifanya hiyo kazi nitafurahia sana kwa maisha yangu. So venye nilienda college nikasoma nikamaliza, but immediately sikuanza kufanya practically. Immediately after kumaliza college nikajipata mi ni mwalimu na nikafunza for over 10 years until COVID ikaingia. COVID venye iliingia mashule mingi zilifungwa, unaelewa?
Naam.
So venye zilifungwa, mimi ni mama na watoto wawili, nikawa na stress sana. Like nitafanya nini? Nimezoea mshahara, hakuna salary tena, tumeambiwa twende home sababu COVID imestrike. So I was so stressed, but usiku nikafikiria like I am skilled, I can shave, I can do massage, I can do all the beauty services. What if in my mind nilifikiria nyumba zitafungwa, tutafungiwa kwa plot, kwa my estate. So in my mind I was like nitakuwa naenda na knock kwa neighbor, naambia please, naomba kunyoa your husband's beards. Unajua wanaume lazima wanyoe beards, whichever the case.
Ndio.
Niwaombe tu niwanyoe tu angalau watoto wangu wapate chakula. So nikaandika ka price list, kunyoa ni 150 nini. And then nikaweka kwa status zangu, nikatumia watu kadhaa. To my surprise, they were like, "Eliza, come tomorrow. Come tomorrow, shave my boys. Come tomorrow, shave my husband." Nikaanza hivyo, nikaanza kwenda house to house, of course kwa marafiki na their referrals. Nikaanza kuwafanyia facials, massage, kuwanyoa, house to house, estate to estate. Hata nikupata kwa biashara mahali nje, because niko na machine zenye hazihitaji stima, ningekunyolea hapo. So that's why I started during COVID, that is 2020. And then nikawa na challenge sana because sasa watu wanaendelea kunijua, kunijua. Wengine siwajui, siwezi enda kwao as much as I need to work. So nikaanza Kufikiria like I need an office.
Mhm.
And that's why now nimefika hapa, like now I have an office na sifanyi peke yangu, sitembei estate to estate, home to home.
Mhm. Mhm.
Watu wananipata wapi?
Mhm. Hapa.
Hapa.
Kwa hivyo hiyo kutembea ilianza mwaka 2020.
Yes. Yes. 20, correct.
Ukawa unaenda nyumba baada ya nyumba, unaenda kwa maofisi.
Yes, nazunguka, nachomeka na jua, nanyeshewa.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kwingine unaenda, yani like wewe tuseme ni wife, umeniita kwako ninyoe your boys and your husband.
Mhm. Mhm.
In the process ya kunyoa your husband, amelala, amerelax. Ah, kesho hauniiti tena, umenichukia tena.
Mhm.
So, okay, ilinipea exposure, but pia ilikuwa na challenges zake.
Mhm. Mhm.
Mtu tu umeenda kwa mtu amekuita vizuri, ukipeana service poa, umeona hajafurahia tena.
Mhm.
Hiyo tu inakutoka hivyo, wengine wali appreciate sana, and up to today they are my clients.
Mhm. Ndio. Kwa hivyo sasa ni lini ambapo uliamua sasa wacha niwe na ofisi yangu na mahali pangu pa kufanyia kazi yangu?
Yes. Yes. All right. Wakati nilijulikana sana, especially eneo ya Thika, Juja, the environs za Thika, nikawa napigiwa simu na number, new numbers, eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
"Elizabeth, niliona kwa Facebook page yako unanyoa, unaweza kuja Makongeni?"
Unaenda.
Siendi sababu sikujui.
Mhm. Oh, hujui eh.
So siendi, so nikaona at the end of the day na lose watu wengi na huenda ni genuine anyway, as much as mi naogopa my safety, nikaona na lose watu wengi.
Mhm. Mhm.
So nikawa na challenge na stress.
Mhm.
I need an office. Huyo mtu ningemwambia sasa nipate mahali fulani na ningemnyoa. So nikaona every day na lose mtu, every day na lose mtu.
Mhm.
Ama ukiambia mtu for now si attend to strangers, anakuchukulia vibaya, anakasirika.
Mhm.
So hiyo challenge ya kulose watu juu siwezi tembelea kila mtu ndio ilinifanya ilini push nikawa na physical location.
Mhm. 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 Na kwa hivyo sasa ofisi yako ni hapa.
Ofisi yangu ni hapa, this room and next room, and now everyone anaweza kuja.
Mhm. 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 Kwa hivyo ilikuchukua nini ama ilikuhitaji nini ndio uanzishe hii ofisi? Labda ulikuwa na capital ya kutosha ama ilikuwa kuwaje labda?
Sikuwa na capital ya kutosha because unaona nimepushiwa na challenge, si ati nilikuwa, because ile pesa nilikuwa napata kule ni ya kulisha watoto, ni ya kulipa nyumba, nini nini, but with help of some banks zilinisaidia nikachukua kaloan kidogo tu nikaanza with the most important tools, yeah?
Mhm. Mhm. Mhm.
Of course unaona kuna zenye nilikuwa natumia nikiwa huko nje, but sasa nikapata za rent na kutengeneza tu kidogo tu.
Mhm. Mhm.
So pole pole venye naendelea kutengeneza clients, venye naendelea kujulikana, napata pesa kidogo, naongeza kitu moja, kitu mbili hivo, yeah, na nasonga hivo.
Mhm. Kwa hivyo sasa safari imekuwa vipi tangu ulipoanzisha sasa hii ofisi yako na hapa mahali pa kunyoa na kufanyia labda kukanda na hiyo massage?
Yeah. Safari ni two way, iko na the good part, iko na of course some challenges here and there.
Mhm.
But I found venye nilipata the physical location, watu wengi tu wameniamini because ukiambia mtu nitakuja kwako nikufanyie massage, watu wengi wanaweka question marks, yet unaenda kufanya kazi genuine, kazi professional, but venye wamepata niko na physical location, they are like, oh, now they believe in me even more.
Mhm. Mhm. Mhm.
That's a good part of it. Now I can work on anyone, any gender, anytime, wanaweza nipata hapo. Unaona, that's the best part.
Mhm.
Huh? Of course, iko na challenges zake, and especially being a lady in this male-dominated field, especially in the barbershop, you find there are people who come and the first thing they see is a girl, is a wow. So leo nanyolewa na kasichana keupe. So you're like, yani hajaona tuko kinyozi na tuko kazi.
Eh. Mhm.
Unaona, kumconvince like tuko job and whatever we are doing is so professional.
Mhm.
Watu wengine kushika ni ngumu.
Mhm.
Wengine hawaelewi maana ya massage. Unaona, watu wengi wanaelewa massage ni either mambo ya mapenzi, ma extras, ma happy endings.
Mhm.
Those do not happen in such a place like this. We offer professional services.
Mhm.
But there are people you will tell, mi hufanya massage, and they're like, hey, Liza, tunawajua.
Mhm. Mhm.
Because hawaelewi maana yake or hawajakuwa exposed, hawana hiyo exposure, ama kuna ile experience wako nayo.
Mhm. Mhm.
Maybe walienda mahali wakafanyiwa vituko, so they think everyone who does massage kuna zile vituko wanafanyanga.
Mhm.
Unaona? So those are challenges, watu kutokuelewa.
Naam, eh.
But Of course, the better side is higher than the challenges.
Mm. Kwa hivyo labda nikuulize, clients wako ama customers wako wengi ni wanaume ama ni wanawake?
Kwa kinyozi of course ni wanaume, but hapa on the other side I have more ladies.
Mhm.
I would say 90% of my clients for massage sana sana and facials, they are ladies.
Mhm. Mhm.
90%. I would say that nimekuwa na hii campaign ya kuambia ladies mjipende, because you find women, they concentrate on their job, their children and their husbands.
Mhm. Mhm.
Wanapotelea huko katikati. So every time I meet a lady, I really push them to love themselves. I really push them to take care of themselves. Eh?
Mhm.
Like you just come here for 1.5 hours, get your massage done.
Mhm.
Ukue tu sober, uweke simu yako off, or relax.
Mhm.
Then you'll be able to think about other people, because if you fail to take care of yourself, you'll not be able to take care of others, you see.
Mhm.
So massage section, most of my clients are ladies. Of course, I have some men who really appreciate, but section ya kunyoa, of course, ni wanaume 100%.
Mhm. Ni wanaume. Kwa hivyo sasa, kabla tuende sehemu ya pili, labda utujuze ni nini ambacho huwa unafanya katika hii kampuni yako ama hii ofisi yako, ndio labda kwa faida ya mtazamaji, ndio tukienda sehemu ya pili aweze kuelewa zaidi.
Yeah. Kuelewa.
Ndio.
Alright. Hapa nafanya massage na hii ndio aina ya massage mi hufanya. Kuna Swedish massage. Kuna watu hawapendi kufinywa, wanataka something soft yet firm, Swedish massage. Kuna wenye wanataka kufeel hiyo massage sana, the deep tissue massage. Kuna massage tunatumia bamboo, we heat them and then we use them instead of just using our hands, inaitwa heated bamboo massage.
Mhm.
Then kuna stone therapy, you heat the basalt stones and use them for massage. I also do facial therapy. I also do coffee body scrub. I do waxing.
Mhm.
That is the section for self-care. Then on the other side, we have barbering and hair cutting. Barbering for men, hair cutting for ladies.
Mhm.
Of course, we do nail care for men and face scrub for men on the other side.
Naam, asante. Naam, tunachukua pumziko fupi, tunarudi na simulizi yake ya jinsi ameweza kuendelea na kazi yake ya kinyozi na ukandaji katika sehemu ya pili ya kipindi cha Mwanamke Mwake Mwake. Usiende mbali.
Mwanamke mwakemwake utampenda hata usitake. Mwanamke mwakemwake utampenda hata usitake.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tuko katika chumba cha kufanyia ukandaji ama ukipenda massage. Na kama nilivyokuahidi katika sehemu ya pili ya kipindi cha Mwanamke Mwake Mwake, tutaenda kujifunza jinsi ya kufanya mchakato mzima wa ukandaji na vile vile tu jinsi ya kunyoa na umuhimu wake. Karibu tena.
Mwanamke mwakemwake utampenda hata usitake.
Mhm.
So tushaongea na yeye, ameniambia shida yake ni gani.
Mhm. Mhm.
Shida yake ni mgongo sana. So naumwa na the lower back because most of the time ana drive.
Mhm. Mhm.
So we are going to give more emphasis on the lower side. Hatuanzagi massage immediately, tunampea kitu inaitwa walkover.
Mhm.
Tunataka ajue tumekuja. Massage is just about to start.
Mhm.
So we walk with our forearm firmly,
Mhm.
but in a very comfortable way. We are alerting the muscles that we have just arrived. And a good massage is just about to happen. I'm going to walk all over the entire back, even to the foot. It will help the mind to register that something good is coming. So it is going to help him start relaxing, okay?
Mhm.
So, all the way, the other side. The massage is coming. You start getting used to my hands.
Kwa hivyo sasa hapa unamtayarisha kwa kumkanda sasa.
Namtayarisha client, namtayarisha, natayarisha muscles, natayarisha mind yake ianze kurelax, unaona?
Mhm. Mhm. Ndio.
Because kama mind yake haiko hapa ama iko mbali, hataweza kurelax, unaona?
Mhm. Ndio.
So we just preparing the client, the body.
The body and
Then come here.
So we're going to give more emphasis on these parts as much as we're going to work on the entire back. So we have to use the oil.
Kwa hivyo umuhimu hayo kutumia hayo mafuta ni nini?
Hii mafuta number one inazuia friction. Naifanya tu na mikono tupu. So inazuia friction. Tutaipaka na method inaitwa effleurage. Effleurage ni method ya kuispread vizuri iende kila mahali. Ufanya fanye hivi, unaona? Unaipaka systematically.
Taratibu tu.
Taratibu. Unaona? Ile part yote utaguza, make sure ume oil vizuri.
Ndio.
So here we go. Now we can start our massage.
Sasa hii massage ndio inaanza sasa.
Imeanza sasa. Inaanzanga na kitu inaitwa reverse effleurage. Hiyo movement yenye nimefanya inaitwa effleurage. So we start with the reverse one. How is the pressure? Iko sawa?
Iko nzuri.
Iko mzuri? Yeah, you have to confirm the pressure with the client. If it's too hard, you reduce. If it's too soft, you increase. Eh?
Ndio usimuumize.
Usimuumize na bado usikuwe ni kama hufanyi kitu, unaona?
Oh, ndio.
And because he's the one who is feeling, you have to make sure you inquire from your client. Tunasema massage should be enjoyable, haifai kuwa uchungu. Even if it's a deep tissue, inafaa kuwa enjoyable. Not you're not supposed to endure massage. You're supposed to enjoy the whole session, of course in a professional way. By the time utoke hapa, mgongo yako imepona. So yeah, imerelax, blood imeflow vizuri, tension knots zote zimeisha.
Imerelax.
Unaona?
Ndio.
So hii movement tunaitanga ringing. You ring.
Kwa hivyo hii unaifanya kama kwa dakika ngapi?
So hii method ama the back massage hapa tu mgongo naifanya for 30 minutes.
Ndio. Hii hapa sasa. 30 minutes.
Na pia huo mgongo emphasis for 30 minutes.
Kwa hivyo umetuambia kuna njia ama methods tofauti za kufanya massage ama kukanda.
Yes. Yeah, kuna njia Yeah, kuna njia ile ni soft, eh?
Unaweza tueleza?
Kuna watu wataki kufinywa sana. Utafanya tu venye nafanya but very softly. Of course in a firm way but softly. Inaitwa Swedish. Kuna hii inafanya ni deep tissue. Client wangu ana feel the depth of this massage. It's able to penetrate deeper into the muscles. Yeah? It's able to break down all the tension knots because it's deep. Then kuna hii tunatumia the bamboo sticks, I'll show you, and the stones. We heat the stones, we also heat the bamboo sticks. Huh? So you find those heated stones and bamboo sticks, because of the heat, relaxation inakuwa sasa ya juu sana, sababu ya hako kajoto kana penetrate into the muscles, kanasaidia ku break down the tension knots. So kuna client alikuwa anaumwa na mahali fulani, unapata by the end of the session ashapona.
Na huo moto haudhuru?
Haudhuru sababu ni heat tu ya imewekwa na maji moto ama a heater, so haidhuru na si moto ya kuchoma. We test, you have to test using your hands. You have to test the stones, you have to test the bamboos first. Unaona?
Ndio.
Haufai kuchoma client. So una test na we mwenyewe unajiekelea tu kidogo, unasikia temperature iko aje, then pia utaekelea client kidogo akwambie temperature iko sawa, and then you proceed to the next level. Yeah.
Kwa hivyo ukifanya massage, si ati unafanya hii the soft one peke yake, unafanya zote.
Yes. No, client ana book either. Kuna hawezi combine zote. Client anakuja ana book anasema mimi hupenda Swedish. So the entire body unamfanyia hiyo soft.
Oh.
Haya, kama huyu amesema anapenda nini? Deep tissue. So the entire body tunamfanyia deep tissue. Mwingine anasema ni bamboo, the entire body. So the package is different. Juu clients wako na tastes different.
Tofauti, ndio.
Ya, kuna client hataki kuwekwa mawe ama nini, Kuwekwa mawe ama stones, anataka tu mikono plain, eh?
Mhm. Ndio.
So that's what, depending the taste of the client, that is what you serve them.
Ah.
Unaona?
Mm.
Yeah.
Kwa hivyo hizo ni methods ngapi kwa ujumla?
Zile na offer hapa ni hizo methods nne, but kwa ujumla kuna over 20 methods za massage.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna massage zingine zinafanywa na machine kama G5 massage.
Mhm.
Kuna zingine zinatumia herbs kama Priadara massage, unaona?
Mm.
Kuna thigh massage. Massage ni aina mingi.
Mhm.
But zenye na offer for now ni the four massage techniques.
Mhm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hivyo sasa after hapa utatuonyesha hiyo.
So that is how you use the deep tissue. You work the entire back, you work on the neck, you work on the scalp, you work on the hands. Huh?
Mhm.
If, for example, you're just concentrating on the back. If you're using the bamboo, the bamboo comes in different sizes for different body parts.
Mhm. Mhm.
So unaona kuna tudogo na kuna tu medium na kuna tu flat. So aka kadogo ni ka smaller areas like the scapular area, for example here.
Mhm. Mhm.
Hii ni ya kufanya hiyo effleurage on the larger side.
Mhm.
Avoid the bony areas. Ukifika mahali kuna bone, usipress, utaumiza client.
Mhm. Mhm.
We always avoid the spinal area. You work along the spine but not directly on the spine.
This.
Unaona? So if you're working, for example, you can work
Mhm. Mhm.
like this. The bulky areas, you apply more pressure.
Mhm.
The less bulky areas, you release the pressure.
Punguza.
Unaona? You can also work
Ukigonga.
ukigonga kwa utaratibu.
Mhm.
Hapa hakuna kung fu.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
So you can also walk with the bamboo, but avoid the bony areas and avoid the spinal areas.
Mhm. Mhm.
The other thing is you can work along the scapula. Let me show you from this side.
Mhm.
For example, you come here, unaona, along the scapula, you take your bamboo, you work along this area.
Mhm.
Most of the time you get a lot of tension on this area because of sitting posture, sleeping posture, and also our lifting is very poor.
Mhm. Mhm. Mhm.
So you get a lot of tension on this area. So you can use the bamboo, or else you can use your thumb all around.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo sasa umuhimu wa hizi bamboo ni nini?
Yeah, hizi bamboo, they go deeper.
Mhm.
Like if, for example, my hands are weak, they're not able to penetrate into the muscles.
Mhm.
When I use this one enhances, huh? When I use a bamboo with the heat and the condition of the stick, it's able to go deeper into the muscle where my hand cannot be able to reach.
Mm. Ndio.
You get the point?
Yeah.
Yeah. If someone really wants something very deep, you can use the stones or the bamboo because they'll be able to go deeper.
Mhm.
Nikifanya sana very deep with my hands, nitaumia, but if I take this and na inanisaidia sana to go deeper without really feeling the pinch on my thumb.
Mhm. Inakusaidia. Mm.
So when you're using the stones, they are warm, eh?
Mhm. Mhm.
What you do, you use them as part of your hand. Hakuna kuiachilia.
Mm. Mhm.
So for example, you test, you have to test. If it's too hot, you cool like this as you work on the client.
Mm.
Huh?
Mhm.
Then you can test. If the client is comfortable, you can now start using it.
Mhm.
So the stone becomes part of your hand.
Oh.
You see?
Eh.
The stone.
So haya mawe yanakusaidia kumove.
Yeah, inanisaidia kumove, iko very smooth na iko warm.
Mhm. Mhm.
Hako kajoto kana penetrate into the aching muscles, kanatoa hiyo uchungu, kana relieve pain na tension.
Mhm.
Unaona?
Eh.
Na pia kama mikono yangu sio strong, pia mawe inanisaidia kwenda deeper into the muscles.
Mhm. Muscle.
You get?
Okay. Yeah.
So ukimaliza kutumia mawe, unaipanga, unachukua ingine, unaendelea, unaipanga, unaendelea hivyo.
Kwa hivyo kando na kufanya ukandaji ama massage mnavyoita, vile vile unafanya kazi ya kunyoa ama wewe ni kinyozi. Kunyolewa ama huo mchakato mzima wa kunyolewa huwa unahitaji nini na nini na
Sasa client akiingia, ameingia kwa mlango, kitu ya kwanza ni kumkaribisha na kumpa kiti, aketi, atulie, and then atuambie anahitaji nini. So akisema ni kunyolewa, tunamketisha kwa kiti ya barber shop, tunamuuliza anataka kunyolewa aje. Kama ni beards anaeleza, kama ni kichwa anaeleza the style yenye anataka. Umeona machine zetu hapo kwa sterilizer, tunazitoa the right machines for the style that is needed. Tunamdrape vizuri, tukitumia neck strip na gown na towel. Then tuna make sure ako very comfortable because your process ina take like 30 to 40 minutes. So you have to ensure the client is very comfortable. Then unamnyoa vizuri, unamweka cut vizuri, unanyoa ndevu vizuri, unaenda unamuosha na shampoo vizuri, unamcondition hiyo kichwa yake vizuri. You come back, you do the Indian head massage. Massage that is covering the head, the neck and the shoulders. Unaona? Ndio akitoka pia kwa hiyo kinyozi ako relaxed.
Ndio.
So the entire process between kunyolewa, kuoshwa, kufanyiwa massage, kumaliziwa huku na bum patrol na aftershave and all that, ina take roughly 1 hour.
1 hour.
Ikienda chini sana maybe 50 minutes. Yeah. But naye huyo client akitoka hapo atajua alikuwa kwa barber shop. And especially barber shop ya ladies. An executive barber shop.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo changamoto zozote unapitia katika hii biashara yako?
Yeah, unajua sasa client anaingia, anapata wasichana ndio wananyoa hapa. Like na mtaweza? Hata labda hata ile style ananyolewa ni ile cheapest, ile ya bald, like kila mtu anaweza nyoa. So the first thing anakuangalia ako like hakuamini.
Hakuamini.
Akiketi ukimnyoa tu kidogo kwanza ako kwa kioo anajiangalia. Alafu anaona ni kama unajua sasa anatulia. So hiyo kutoaminika for the first time, saa zingine if you're weak itakufanya usikie vibaya sana. But we keep going because every day there are challenges.
Kabisa.
Mwingine anaweza kuja aone ni kasichana kazuri haka jamani, haka naweza oa. Lakini unaona saa tuko kazini jamani.
Ndio.
So unafanya kazi tu professionally, unamuongelesha tu pole pole. Next time akija atakuwa tu ametulia, atajua uko kazini, unaona? Yeah, but it's a good business anyway.
Kwa hivyo sasa tukimalizia, wosia wako kwa vijana, wanawake pia ambao wanataka kufanya hii taaluma yako, unaweza waambia nini?
Yes. Yes. Nawaambia wachague kosi ya mikono sababu huwezi lala njaa. Kama ni ladies, kuja tunyoe. Kama hujui kunyoa na unatamani kunyoa, kuja nikufunze within a month utakuwa umejua kunyoa. Kuja ulearn, ujitegemee we mwenyewe, si kutegemea boyfriend ama your husband. Ukuwe na hela yako pia we mwenyewe.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka umeshakwisha sikia kutoka kwake Elizabeth Nyambura. Kazi ni kazi, usichague kazi. Na vile vile pia Nyambura anahimiza kufanyiwa tu ukandaji kwa wiki siku moja angalau ama siku mbili, ndio misuli yako angaa iweze kulainika. Umekuwa nami Caroline Kimwele, nahodha wako wa kipindi cha Mwanamke Mwake Mwake. Hadi siku nyingine, Mola Moliwa akiridhia, tutapatana hapa hapa ndani ya kipindi hiki. Vile vile usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii at Facebook, Instagram, Twitter ukipenda ama X, na vile vile YouTube at KUTV Kenya, nami nifikie at Caroline Kimwele. Kwaheri.